Shalom, shalom, shalom. Ni neema ya pekee tena ambayo Mungu ametupa kibali ili tuweze kumega mkate wa neno lake, kwa sababu Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate ila ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo wakati huu ambao tumepata neema mimi na wewe kuachiwa uhai, twende kushirikiana neno la Mungu, ujumbe ambao kichwa chake cha habari unasema kwamba usipishane na muujiza wako. Usipishane na muujiza wako. Narudia kusema usipishane na muujiza wako. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 au mlango wa 3, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake za vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastajabia mambo yale yaliyompata. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa neno hili. Wewe Mungu ambaye ulitenda muujiza, hata leo unatenda, hata kesho unatenda na unaendelea kutenda. Libariki neno lako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, likatende kazi sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo likambariki kila mtu atakayelipokea, na ukambatanishe nguvu yako na muujiza wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nina ujumbe, usipishane na muujiza wako. Tunaona maandiko matakatifu yakizungumza katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Hapo tunamkuta mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete tangu tumboni. Lakini pia tunawakuta watumishi wa Mungu Petro na Yohana ambao maneno ya Mungu yanasema walikuwa wakikwea kwenda kusali saa 9. Ilikuwa ni masaa yao ya ibada. Kumbuka Mungu alishasema watakapopatana watu wawili au watatu kwa ajili ya jina lake au kwa ajili ya kufanya ibada, Mungu yupo katikati, anakubaliana na mapatano yetu sisi wanadamu. Wenzetu kusali kwao ilikuwa ni muda wa saa 9. Kwa hiyo hawa watumishi wa Mungu Petro na Yohana walikuwa wakikwea kwenda kusali saa ya kusali saa 9. Biblia inatuambia ya kwamba palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiwete toka tumboni mwa mamaye. Alikuwa akichukuliwa na watu, ina maana alikuwa hawezi kufanya chochote mpaka kwa msaada wa watu, wambebe watu wampeleke, wambebe watu wamuondoe pale. Ina maana kama walimwacha pale, kama ni jua lilimpiga, kama ni mvua ilimnyeshea, kama ni hali yoyote ile ngumu alikutana nayo, kwa sababu hapakuwa na watu pengine wa kumsaidia. Kwa hiyo alikuwa akihakikisha kwamba ana watu wa kumsaidia. Lakini cha ajabu tunamwona huyu mtu kiwete. Kiwete ni mtu ambaye miguu yake haiko sawa, haiko mizima. Nafikiri napozungumza kiwete utaelewa. Viwete unakuta kwamba wengine wanakwenda kwa miguu, lakini kwa mikono. Lakini tunaona ya kwamba huyu kiwete basi yeye alikuwa hawezi kabisa, kwa sababu alikuwa akichukuliwa na watu, aliishi kwa msaada wa watu, aliishi kwa kutegemea watu, aliishi akitegemea watu wambebe wampeleke. Lakini cha kushangaza ni kwamba huyu kiwete ambaye alikuwa akihitaji msaada wa watu alikuwa ni mwaminifu sana kwenye masaa, alikuwa akiwahi mapema kabla ya watu hawajaingia hekaluni kusali. Kumbuka ujumbe wetu, usipishane na muujiza wako, usipishane na muujiza wa kwako.
Hebu sikiliza, tunamwona kwamba huyu kiwete tangu tumboni mwa mamaye alijali muda, aliingia ndani ya hekalu, alikaa ndani ya hekalu. Alikuwa akichukuliwa mapema kabla ya watu hawajaingia ndani ya hekalu. Pengine alikuwa akiwahi watu kabla hawajaingia ndani ya hekalu au ndani ya nyumba ya ibada. Alikuwa akiwahi pale mlangoni ili awahi yeye kupokea sadaka kabla watu hawajaingia mle ndani, maana ndani ya nyumba za ibada kuna machangizo mengi, kuna matoleo ya kila aina ambayo yanatakiwa kumbariki Bwana au yanatakiwa kwa ajili ya kufanikisha kazi ya Mungu. Kwa hiyo huyu mtu akakaa pale kwenye mlango mzuri wa hekalu. Haleluya. Huyu mtu ambaye alikaa pale kwa muda mrefu, alikaa pale kwa muda, alikuwa akichukuliwa, akipelekwa pale, akichukuliwa mara kwa mara, anawekwa kwenye mlango mzuri wa hekalu. Biblia inatuambia kwamba aliwahi kwa yale masaa ili kwamba awawahi watu kabla hawajaingia ndani ya hekalu. Biblia inasema ya kwamba alipowaona watumishi wa Mungu, akiwaona Petro na Yohana, akatarajia kwamba atapata kitu kutoka kwao, akatarajia ya kwamba ataomba sadaka kabla hawajatoa, kabla hawajaingia. Lakini walipomuona, Biblia inasema ya kwamba Petro akamkazia macho, akamwambia, mimi sina fedha wala dhahabu. Yeye alikuwa akiwatazama akitarajia kupata kitu kwao, kwa sababu maisha yake yalikuwa ni kuomba sadaka. Maisha yake ilikuwa ni kutegemea watu wampe sadaka. Ndio maisha ambayo alikuwa akiyaishi kwa siku zote. Kwa hiyo alipowaona akajua kwamba hawa kwa vyovyote vile watampa kitu, watamwachia hela pale. Lakini Petro anamwambia, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akapokea muujiza. Kwa nini? Wale watumishi walikuwa bado wana nguvu, hawajaombea watu, hawajakemea mapepo, hawajafanya huduma nguvu ziwatoke, bado wana maandalizi, bado wako sawa, bado wana nguvu, bado wana ule upako ambao wameutafuta kwa ajili ya ile ibada. Kwa hiyo anawahi pale, anakutana na muujiza wake. Watu wengi leo wanaweza wakapishana na miujiza yao. Anajikuta kwamba kwa sababu ya uchelewaji pengine kwenye nyumba ya ibada, basi anajikuta amechelewa, anapishana na muujiza wake. Watu wengi wanakuta kwamba anatakiwa awe mahala fulani kwa wakati sahihi, lakini anajikuta tayari kwa sababu ya kuchelewa anapishana na muujiza wake. Ndiposa nikakuasa usipishane na muujiza wako. Jitahidi kuwa mwaminifu, jitahidi kuwahi kwenye nyumba za ibada, jitahidi kuwahi hekaluni mwa Bwana, jitahidi kuwahi. Wakati mwingine watu unakuta wamepatana kwamba tutafanya jambo hili, tutakuwa kwenye maombi kwa muda huu, lakini anajikuta amechelewa. Anasahau ya kwamba Mungu huwa anajali mapatano. Mungu huwa anajali mnapokuwa mmepatana, Mungu anakuwepo. Kwa hiyo watu wanajikuta wanapishana na miujiza yao. Kwa hiyo na mimi nikusihi usipishane na muujiza wako. Kuwa mwaminifu, zingatia mapatano, zingatia makubaliano, zingatia mnavyokuwa mmekubaliana. Kama mmekubaliana tutakuwa fanya jambo fulani kwa muda huu, basi ujitahidi. Huyo kiwete alikutana na muujiza wake kwa sababu alijifunza kuwahi. Leo watu tunabaki kusema tu tuna muda wa Kiafrika, tuna masaa ya Kiafrika, tuna nini, tuna nini, tuna nini. Hebu nikusihi kwa jina lake Yesu Kristo, jitahidi kuwa mwaminifu ili usipishane na muujiza wako. Kumbuka Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha ya kila mwanadamu. Kumbuka Mungu ana baraka juu ya kila mwanadamu. Kumbuka Mungu ana jambo la maana na la muhimu juu ya maisha ya kila mwanadamu. Kwa hiyo jifunze usipishane na muujiza wako. Huyo kiwete akapokea. Huyo kiwete akapokea kwa sababu gani? Alijifunza kuwahi, akakaa kwenye mlango wa hekalu. Yeye maisha yake hakuwa na mpango wa kuabudu, hakuwa na mpango wa kuingia ndani ya hekalu. Yeye maisha yake ilikuwa ni pale tu aombe, awawahi watu kabla hawajaingia. Maana kama wangeliingia asubiri awaombe wakati wa kutoka, pengine wangekuwa wameishiwa pesa, pengine wangekuwa wametoa zaka, wametoa matoleo, wamefanya mambo kadha wa kadha ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa hiyo asingeweza kupokea chochote. Alikutana na muujiza kwa sababu aliwahi. Alikutana Muujiza kwa sababu ya kukaa kwenye mlango mzuri wa hekalu. Na mimi nikusihi kwa jina la Yesu Kristo, jifunze kuzingatia muda, jifunze kwa jina la Yesu aliye hai, jifunze kuwahi. Baraka wengi wanapishana, anaambiwa hata ofisini hata kazini, wahi kwa muda ambao unatakiwa, wahi. Pengine anatakiwa aende mahali kwa wakati, lakini hafiki kwa wakati ule. Hebu nikusihi kwa jina lake Yesu Kristo, usipishane na baraka zako, usipishane na muujiza wako. Mungu ana mpango mzuri katika maisha yako. Mungu wa mbingu na nchi akubariki kwa ujumbe huu, akusaidie kwa ujumbe huu. Watu wengi wanajikuta wamechelewa. Anajikuta amechelewa mpaka watu wengine wanachelewa mpaka na usafiri. Anachelewa mpaka alikuwa anasafiri anachelewa. Anajua kabisa kwamba anasafiri anachelewa. Anajua kwamba anatakiwa ofisini mahali kwa muda fulani anachelewa. Anafanya nini? Anachelewa. Kumbuka, chelewa chelewa hiyo inakuzuilia mambo mengi usiyapate. Usipishane na muujiza wako. Jifunze. Jifunze kukutana na baraka zako. Jifunze kukutana na miujiza ya kwako. Mungu akubariki sana. Naomba niombe kwa ajili yako. Lakini Mungu yuko tayari kukutoa hatua nyingine na kukupeleka hatua nyingine. Yule kiwete alikuwa ni kiwete, alikuwa hawezi kutembea. Nafikiri alipotendewa muujiza, Petro anamwambia kwa jina la Yesu, simama uende. Akamshika mkono, imani yake ikatiwa nguvu, akasimama, akaanza kurukaruka. Nami nikusihi kwa jina la Yesu, simama. Hata kama umekata tamaa, simama. Hata kama umevunjika moyo, simama, tembea kwa imani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu wengine wamekata tamaa, wamekaa hata kwenye nyumba za ibada hawaendi, hata kwenda kumwabudu Mungu aliyewaumba hawaendi, hata kwenda kumwabudu Mungu aliye hai hawaendi. Yaani wamekuwa kama viwete, wanakaa wanasubiria, anasubiria maombi ya wengine. Ndio utasikia mtu anakwambia, mnaenda mwende mkatuombee na sisi, mwende jamani mkatuombee na sisi. Sawa, uende ukaombewe, unasubiri kuishi kwa maombi ya wanadamu wengine. Hebu kumbuka ya kwamba wanadamu duniani kila mtu amejaa shida. Sawa, wapo watumishi wa Mungu tutakuombea, lakini kwa nini na wewe usisimame mwenyewe na wewe kwa miguu yako ukatembea? Maana muujiza wako upo, baraka zako zipo, Mungu ana mpango juu ya maisha yako. Kwa hiyo nakusihi kwa jina la Yesu, usipishane na muujiza wako. Jifunze kuwa mahali kwa wakati. Mahali ambapo unatakiwa uwepo, uwepo. Uwepo kwa wakati. Usipishane na muujiza wako. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, na wewe uchukue hatua. Haleluya. Mungu akubariki sana. Yesu anakupenda. Watu wengi wanapishana na miujiza yao kwa kutokujua. Lakini jifunze kuwa mwaminifu kwa wakati. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikuombee. Baba, asante kwa jina la Yesu aliye hai. Msikilizaji atakayepokea ujumbe huu, naomba ukamponye kwa jina la Yesu. Maana inawezekana amepishana na miujiza mengi. Pengine aliitwa mahali, pengine alitakiwa mahali awepo, lakini hakuwepo kwa wakati. Alitakiwa awe mahala fulani kwa wakati, lakini hakufika. E Mungu msaidie. Na akajikuta muujiza wake ambao angeupokea umepita. Yesu msaidie kila mtu ajue Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana msaidie kila mmoja, ukamponye kwa habari ya wakati, kwa habari ya muda, katika jina la Yesu aliye hai. Maana wewe Bwana ni mwaminifu, unakuwepo na unakuzingatia na kukubaliana na mapatano ambayo tunayapatana sisi wanadamu. Lakini tunajikuta Bwana watu wanavunja, wamepatana kufanya jambo fulani kwa ajili ya kitu fulani kwa wakati fulani, lakini bado mwanadamu anavunja. Mungu msaidie kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe huu ukaleta uponyaji, ili Bwana kila mtu asipishane na muujiza wake. Ubarikiwe Bwana wa mbingu na nchi, uwabariki watu wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe, akusaidie, akuwezeshe, usipishane na muujiza wako. Endelea kufuatilia YouTube, endelea kufuatilia kwa jina ya akaunti ya Monicah Mbaraka. Endelea na wengine wanasikiliza kwenye mitandao ya kijamii, kwa wengine wanaangalia. Hebu fuatilia ukutane na maneno ya Mungu ya kukusaidia. Mungu akubariki sana.